My Eid Salam kwanza ningependa zifikie wale wote ambaye wana support Jamia TV kwa kuiangalia. Ya pili, tungependa salamu zetu za Eid ziwafikie wote ambao wanaona programu yetu ya Bunajma with the Kids, wanaisupport, wanatufanyia dua, because bila nyinyi kupenda hii program, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii program hainge survive. Lakini alhamdulillah tumepata messages mingi, tumepata habari mingi all over Kenya kwamba Abu Najma with Kids is the most watched program on Jamia TV. So we are very happy na salamu zetu ziwafikie nyinyi wote.
Eid message yangu ni kuombea tu dua kwamba Eidukum Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Hapa kwetu Majengo, Eidukum Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal.
Assalamu alaikum. Naitwa Aisha Wangare Shabani, nimetoka mtaa wa San Siro hapa Grao, na hivyo ndo tunakuaga tu na tunamtambua ka ai Shekue beste yangu na namuishi pia yeye namuishi Idi Mubarak venye ametuishi Idi Mubarak. Idi Mubarak for all people, San Siro always. Siku zombo tombo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mi naitwa Niad Mwangi, nimetokea mtaa wa High Rise hapa San Siro Ground. Nataka kusemaje, we wish all Muslim brothers and sisters Eid Mubarak, mshereke poa, tunawapenda. Maasalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Jaafar Katana, mkazi wa Nairobi Majengo. Naam. Na nilikuwa nataka kuwatakabalia Idi njema, na katika huu wakati wa Idi tusijisahau, tushikamane na ibada na tadhkir na takbir na tahlil na tahmid na tasbih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika amali bora ambazo tutafanya hii mwezi ni amali ya takbir na tahlil na tasbih na kumtaja Allah kwa wingi na kuomba dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Darwesh Ali from High Rise, mkazi wa Nairobi. From to all Muslim brothers and sisters, na wish wote Eid Mubarak from Jamia TV, the beacon for the nation. Thank you.
Salamu kwa Waislamu wote mahali pale mlipo. Kama tunavyojua leo ni siku adhimu katika dini yetu ya Kiislamu, siku ambayo tunaadhimisha Eidul Hajj, na ni siku ambayo ni adhimu kwetu watu Waislamu. Inatukumbusha hasa hasa wakati mtume wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam alifuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kutaka kumtoa mwana wake Ismail alayhi salatu wassalam. Alifuata amri hiyo, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbadilishia na ikawa ndiyo siku adhimu kwetu hii, siku ya kuchinja. Kwa hivyo Muislamu yeyote ambaye ana uwezo wa kuchinja anapewa ruhusa ya kuchinja na awe ni mwenye kusaidia, na vile vile siku kama hii adhimu tuwe wenye kuwafikiria masakini wetu na mafukara wetu katika siku hii, siku tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Kasim Yusuf, nilikuwa nasema Idi itakuwa mzuri, watu wachinje wengi. Alafu nasalimia mamangu na watu wengine pia. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Abdallah Ramadhan, familia ya Ismail, naishi hapa, mimi ni mkazi wa Makina. Hii Idi ningependelea ikuwe na amani, mshikamano wa kusaidia maskini, vitu kaa hizo. Juu kuna watu hata hawana ile kitu, hata ile kitu ya kuweka kwa meza, kukaribisha mgeni siku ya Idi. Ningependelea ikuwe hivyo. Na ningependa kusalimia wazazi wangu Manko zangu, madada zangu, masista zangu, mamangu, babangu, salamu zao zimewafikia.
Ni siku ya Eid ametuletea wadudi, kwetu imekuwa zawadi, kuifurahia tubidi.
Tupite kwa salimu na ndugu zetu wa damu, hili jambo ni muhimu ili ukoo udumu. Kutembeleana
Leo ni sunna
na ndiyo maana
tumefurahi